Story kubwa sasa hivi East Africa ni kuhusiana na kile ambacho Khaligraph amekianzisha, ambapo amechallenge industry nzima ya hip hop ya hapa Tanzania kupitia diss track yake ambayo of course bado haijatoka yote. Alitease tu na tumekuwekea kipande hapo. Miongoni mwa watu ambao wamejibu ni pamoja na Rosa Ree ambaye ameachia Mama Omolo ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi. Well, so wadau mbalimbali wamefunguka na hawa hapa wengine na kuletea kwao. Kwanza ni Bobby Mongi. Bobby Mongi ni mtangazaji mkongwe sana wa radio, fanya kazi East Africa TV, East Africa Radio, Clouds zamani, na sasa hivi ni mtangazaji wa kipindi cha asubuhi Big City pale Mjini FM. So Bobby ameandika hivi: katika mazingira ya kawaida nisingeongeaga kuhusu hili, lakini nimependa sana jinsi hii kitu inaenda. This is a call to all Tanzanian MCs. Hii sio kujibizana na Omolo. Hii ni kulinda heshima ya hip hop Tanzania. Haijatokea beef na majirani zetu ya kitaaluma kama hii. Acha kalamu iongee na mwisho wa siku let the culture prevail. Kaweka video pia, hebu msikilize alichokisema.
Yeah, so nimeona alichokifanya Khaligraph, and kwa mtazamo wangu mimi binafsi, na siwakilishi fraternity ya hip hop kwa ujumla wake, ni maoni yangu mwenyewe, lakini naomba niseme tu hivi, I endorse this beef. Hii beef ina tija kwa misingi ipi? Hii ni beef ambayo inatakiwa. This is the right type of beef. Beef ambayo haitakiwi ni ile ambayo mnashindwa kumaliza studio au kwa kutumia mic, alafu mnatafuta mbinu nyingine ambazo ni za kufanyiana madhara, ambayo hata tukiangalia Marekani na sehemu nyingine beef za hivyo zilishiaga vibaya. So sidhani kama hii ni beef ya aina hiyo. Kenya na Tanzania ni ndugu long time, lakini hii nimeipenda. This is an intellectual beef. Kwa hiyo kwa wale wasanii wote ambao wanaweza kuwa wamekerwa, don't take it personal, lakini Tanzania, hebu tujibu. Rosa Ree, nimeona umefanya yako, big up to you my sister Commander, yes, Omolo, Mrs. Omolo, Mama Omolo. Lakini hey, kazi kwenu wazee. Jamaa amepaka katunyea, lakini hebu muonyesheni, hawezi, hawezi. Lakini mwisho wa siku itapendeza sana kama tunaweza tukapiga a battle tumalize kwenye stage, kila mtu aingie booth, lakini silaha ni the microphone. I'm loving this man. I endorse this beef 100%. OG, unatafuta heshima Tanzania, subiri onje sasa joto ya jiwe kudadadeki.
Kwa upande wake Mad Ice ambaye ni mwanamuziki mkongwe kabisa anaishi Finland kwa sasa, ameweka video yake vile vile na kuandika: ndugu yangu Sky, kama shabiki wa East African Hip Hop, huu ndo mtazamo wangu. Big up Khaligraph Jones kwa kuanzisha hii fujo. It's healthy kwa wana hip hop. Pia namuunga mkono my brother Master J. Kwa Tanzania haufahamiki kivile ukilinganisha na Sauti Sol na Nyashinski. Hashtag ukweli tu. Akaweka hizo hashtag hapo. So msikie pia Mad Ice akiongea kuhusiana na hili.
Khaligraph Jones, umechafua hali ya hewa. I'm just browsing, naangalia kila mtu amechafuka kidogo Tanzania. But I think this was actually needed. It's not a bad thing. Challenging. It's not a bad thing to challenge others. Na pia kwako as Khaligraph, hii inakupa mileage kwa Tanzania. Kusema ukweli, not everyone knows who you are in Tanzania. Eh? Ukilinganisha na watu kama Sauti Sol, okay? Ama Nyashinski. So this is good, but also it's very good for the industry, for the hip hop industry. This is the kind of thing that is needed ili watu wachangamke. Naona sasa kuna vichwa, kila mtu anatoa mnani verse, kila mtu anachangamka haraka haraka. This is needed. Eh? So kwa hiyo asante Khaligraph, asante.
Niambie mtazamo wako wewe pia, unaonaje hiki ambacho amekisema my brothers hawa wawili, Mad Ice pamoja na Bobby Mongi? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.